Yes, mpenzi mtazamaji wa Bongo Bright TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chetu bora kabisa cha michezo na burudani. Mimi naitwa Double J Josephat Jeremia, na zaidi ya yote leo tutaangazia yale yaliyojiri viwanjani, hususan baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Miamba kutoka Kariakoo, mitaa ya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanahusishwa na usajili wa kiungo mkabaji defensive midfielder Eric Mbagosum, raia wa N'Djamena nchini Chad. Mnamo tarehe 26 Mei mwaka 2000 ndipo alipozaliwa kiungo huyu mkabaji wa kandanda. Ni mchezaji aliyeanza kucheza kandanda la kulipwa katika klabu ya Racing Club Bafoussam ya pale nchini Cameroon mwaka 2016-17. Baada ya hapo 2017-18 alikuwa mchezaji huru ambaye hakuwa na timu yoyote. 2018-19 akawa na miamba Elect Sports ya pale Chad, ambapo akiwa hapo alikuwa ni most valuable player wa ligi kuu ya Chad, yani MVP, lakini pia alikuwa ni kiungo bora, na ni mwaka ambao pia alijumuishwa kwenye kikosi cha vijana cha timu ya taifa ya Chad. Mwaka 2019 2020 alijiunga na miamba Futuro Kings ya pale nchini Jamhuri ya Equatorial Guinea, na akidumu na miamba hiyo pia aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Chad kilichocheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Liberia mwaka 2020 hadi tunavyozungumza mwaka 2023 amekuwa akitumika na vijana wa Union Sport Touarga ya pale nchini Morocco, yani katika nchi ya milima ya Atlas. Mwamba huyu ni kiungo wa kati, kiungo mkabaji, yani yeye katika kikosi cha Union Sport Touarga alianza kucheza kama kiungo wa kati, ambapo aliimarisha mawasiliano kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, yani alitengeneza mfumo mzuri pale middle. Na ndipo baada ya hapo kinda huyo akawa ni kiungo bora kweli kweli katika miamba hiyo, na hiyo ndio safari ambayo imemtambulisha zaidi katika maisha yake ya soka na kandanda kwa ujumla. Mimi naitwa Double J Joseph Jeremia, salia na Bongo Bright TV uweze kupata habari full full za kimichezo. Alamsiki, tukutakie Jumatatu murua. Bye bye.